Mtazamaji wa AYO TV, leo Aunty Ezekiel ameamua kushare iftari na baadhi ya watu wa karibu baada ya kwa niaba tu ya kusherehekea sherehe ya mwanaye ya kuzaliwa miaka 4. Hongera anti kwa kukuza.
Thank you so much.
Watu waliokuwa hapa, mwingine atajiuliza ni watu aina gani ulialika haswa. Mwingine anaweza kuhisi kuna watoto yatima au marafiki zako wa karibu au akina nani.
Kikubwa niliamua kufanya kitu kidogo sana, sikutaka mambo makubwa. Unajua vitu sasa hivi vimebadilika. So watu walioko hapa ni sana sana ni family. Kama ni rafiki basi ni yule close, na baadhi ya watoto yatima walikuwa.
Miaka 4, changamoto gani kubwa utoisahau? Maana ndo mwanao wa kwanza huyu. Kwa hiyo miaka 4 unasema kumbe mtoto ndo hivi.
Kutolala usiku. Yeah, when anapoanza kulia, anapoanza kufanya nini, mpaka saa hizi anafikia hatua kwamba hata akilia usiku anaweza kuamka akaniambia kwamba nini shida. Kwa hiyo kiukweli siwezi kusahau miaka yote hii ambayo imepita mpaka sasa hivi anaweza kuongea na kuniambia chochote hivyo.
Sasa unawaambiaje watu waliohudhuria siku ya leo?
Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, alafu mvua mvua hizi, kwa hiyo mtu inakuwa hata ngumu mtu akikwambia kwamba ushirikiane naye kwenye kitu fulani, lakini hawakujali hilo, walijitoa na kuja kushirikiana na mimi. Niseme asante sana na wapenda sana.
Kuna watu walitegemea kuwaona ulioalika hawajatokea, aidha wamekukwaza kwa namna moja.
Kiukweli hapana. Kama ninavyosema kwamba kilichotokea, nilialika baadhi ya watu kidogo sana. Hata kuna wengine ambao wamekuja wamenisurprise kwa sababu sikuwa nimefanikiwa kuambia kila mtu, kwa sababu ni kitu ambacho niliamua tu kufanya kidogo. Yeah.
Baba mwanao hajaonekana vipi?
Itakuwa yuko kazini. Hawezi kuonekana bila sababu.
Ila taarifa nayo.
Of course anaye.
Na anaishi hapa hapa.
Wataka kujua kafika kwa shughuli au anaishi wapi?
Lakini hongera, nyumba ni nzuri. Wengine watajiuliza walioiona hapa watatoka na simu, picha, nyumba anti, nyumba anti. Anamiliki anti, amepangisha ama ikoje?
Nyumba nimepanga hii. Sio yangu, hainihusu, sina shilingi 100. Nyumba ya watu nimepanga. Yeah.
Na kodi yake unalipa bei gani?
Hela kidogo sana. Juma sema shingapi? Maana Juma alikuwepo wakati na nani? Shingapi?
Anti, shilingi ngapi nyumba anti analipa kwa mwezi?
Niseme milioni 1.5
Sema tu, taja.
Milioni 1.5 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Hongera sana anti.
Thank you.
Na plani vipi? Kuna sehemu unajenga labda tujaona hizo mbwembwe zozote?
Kujenga nyumba? Mimi tayari nina nyumba. Labda kama na jenga za ziada tu, lakini kwa nyumba ninayo.
Iko sehemu gani?
Kigamboni.
Sawa sawa.
Yeah, thank you.
Neno moja la kumtakia mwanao heri ikiwa kwenye ndo safari sasa anazidi kukua na ingia naye kwenye maisha kama ambayo wewe tayari ushapita.
Sina kikubwa, natamani ajue tu jinsi gani nampenda. Mimi pamoja na babake tunamuishia maisha mema, mazuri, akue vizuri na awe mtoto wa kututii wazazi wake na kutusaidia baadaye. Yeah.
Kiukweli kidogo.
Wageni wetu sasa hivi tunaenda kwenda kwenye tendo la kulishana keki.
Usiongeze sauti.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hatuna mic eh. Kwa tusikilizane, huu mwezi mtukufu tunahitaji ustaarabu kidogo. Tunaenda kwenye tendo kuu. Tendo kuu. Maana mtoto akikata keki ndio tendo kuu. Tendo kuu la kukata keki tayari tunaenda kulishana keki. Kuki na mamake wanalishana keki. Watoto imbeni basi.